La kwanza ikiwa ni mwana wa Mungu. Umeona shetani anachoogopa? Mwana wa Mungu awepo hapa duniani, yakubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio tishio, ndio hatari kubwa kwenye ufalme wa giza. Mwana wa Mungu hata akiwa mmoja, kwa sababu akiomba, kwa mfano mwana wa Mungu peke yake, maombi yake yanaachilia nguvu yenye uwezo wa ajabu ambayo haiwezi kuzuiliwa na chochote. Mtu mmoja aliyezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mtu mmoja tu aliyezaliwa mara ya pili, mtaa mzima uharibiki tena. Haleluya. Kama kuna familia akipatikana mmoja aliyeokoka, hiyo familia iko salama. Haleluya. Unaweza kumuuliza John, unaweza kumuuliza Mama Lydia, hata Baba Joshua anajua kidogo kuhusiana na baadhi ya watu wengine, hata Lucia anajua. Unaweza kumuuliza. Bwana asifiwe. Lucia ni mdogo wangu kabisa, mtoto wangu mdogo kabisa. Lakini tumefahamiana lini sema mwenyewe? 2020, 2022 ndio tunafahamiana. Yaani yuko chuo anakaribia kumaliza. Ndio tunafahamiana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini? Ilikuwa yani ile zamani anasema ama zangu ama zako. Yaani wa baba mdogo anamwinda wa baba mdogo mkubwa, washangazi wanamwinda huko, kwa hiyo usalama kimbia. Wao wakakimbilia huko na sisi tukakimbilia huko, ndio familia zilizokuwa salama kidogo. Haleluya. Lakini waliobaki pale pale, muulize John, mbaki mwenyewe. John yuko wapi? John yuko wapi? Hayupo hata. Ambaki mwenyewe tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kitu cha kuchekesha. Yaani ilikuwa ni uhasama. Watu mpaka wanashikiana mapanga. Mimi nikimwona fulani nakata mapanga. Yaani ni vurugu. Yeye mama huyo hapo anajua vizuri. Mchungaji Yusta anajua vizuri. Haleluya. Ni mpaka Yesu alipoingia. Amen. Haleluya. Yesu alipoingia, amani imetawala, furaha imetawala, familia imeshakuwa ni familia kabisa. Amen. Haleluya. Mpaka tunamisiana kabisa. Zamani nilikuwa namisi na wewe. Mimi pale Njombe tulienda kufanya mkutano wa kipindi kile. Mimi nilikuwa kama mnaenda usiku hivyo. Mnaondoka usiku usiku. John anajua. Naenda hivi kimya kimya isijulikane. Haleluya. Amen. Lakini Yesu alipoingia, kifua mbele tuko pale. Haleluya. Amen. Siku moja tulikuwa na mchungaji Mkwandu, tuko kwa kipindi kile cha mkutano. Tunaenda mjini. Tumeingia kwenye daladala. Wakaingia wamama wawili. Wameanza. Wewe mchungaji wewe. Nini nini? Wewe mume wetu. Sisi wewe tuna haki na wewe. Nashangaa wamama gani hawa? Wamekazana tu kwenye gari mle, yani kwenye gari zima kelele tu. Nikasema hawa mama gani? Mimi siwajui. Wanafurahi kweli, yani wanafurahi. Sasa mimi nikawa sielewi. Hawa watu mimi mbona siwajui? Bwana asifiwe. Tunapokaribia kushuka ndio wakajitambulisha. Yaani wote wawili, mmoja ni mke wa kaka yangu mkubwa, mwingine mke wa kaka yangu mdogo. Kabisa. Yaani kabisa. Haleluya. Mmoja tena binti yake alishakujaga tukiwa kamata pale. Alikuwa anasoma Duse. Kwa sio kama labda ndio wameoana tu. Mpaka mtoto anasoma Duse, hatufahamiani. Bwana asifiwe. Hatari, yani unajua maisha bila Yesu ni hatari, haiwezekani. Haleluya. Haleluya wapendwa. Hata Kinondoni, shukuru Mungu kwamba kanisa limekuja. Wako salama. Haleluya. Hata kama wakifanyaje, lakini wako salama kwa sababu tupo. Amen. Hawataoza kwa sababu tupo. Hawataonewa kwa sababu tupo. Hawatateswa kwa sababu tupo. Haleluya. Tuna mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na kwa namna yetu tulivyo, Bwana Yesu ametujenga. Malango ya kuzimu hayana uwezo. Mipango ya giza haina uwezo. Kanuni za giza hazina uwezo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama uko kwenye mtaa, ule mtaa umepata neema kwa sababu upo. Haleluya.
Kwa sababu wewe pale ndio makao makuu ya Mungu hapa duniani. Amen. Haleluya. Kama kuna giza lilikuwa pale, wewe nuru yako inang'aa gizani, alafu giza liwezi. Sio kwa sababu umeshindana, hata bila kushindana, wewe unavyotembea tu katika nuru, giza haliwezi. Amina. Haleluya. Ndio namna tulivyoumbwa katika Kristo Yesu. Ndio namna tulivyotengenezwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Hakuna raha duniani kama kuwa mlokole. Amina. Kuwa tu mlokole. Haleluya. Kuna sehemu moja mimi nilienda, wakawa wanasema vibaya katika watu ambao mimi siwataki kabisa ni walokole. Yaani walokole mimi siwapendi yani. Na mwingine akasema yani walokole bwana wanafiki, hawafai kabisa ni nini? Yaani walokole watu wamedanganyika, wana akili, wanaibiwa tu sadaka na nini. Wanasema vile. Walivyoendelea mimi nikasema mimi hapa mlokole. Sasa samahani sana, tulikuwa tumaanishi wewe, kuna wengine.